Mashia wana itikadi gani kuhusu hii Qur'ani tunaoisoma sisi?
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, wakabadilisha mafuhumu za aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an, baada ya mtume kuondoka duniani.
Mashia kwa kweli itikadi yao ni kuwa hii Qur'ani tunaoisoma imebadilishwa na kuna mambo yamepungua ndani yake, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na pamoja na kuwa wapo katika makafiri ambao wamekiri na kukubali kuwa Qur'an ipo vile vile kama alivyokuja nao Mtume sallam mpaka leo haijabadilika, lakini Rafidha wasema kuwa Qur'an ina upungufu na imebadilishwa na masahaba wamefanya khiana katika kuifikisha Qur'an.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, wakabadilisha mafuhumu za aya za Qur'an.
Haya madai tuwasingizia ama ni kweli? Qala allamatuhum Abdullah Shibr, Abdullah Shibr mwanawachuoni wao asema بأن القرآن الذي أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم أكثر مما في أيدينا اليوم. هي قرآن هي ambayo imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo wengi wetu iko katika mikono yao leo. Waqad usqita minhu shay'un kathirun, kuna aya nyingi zimedondoshwa, zimeangushwa na kuachwa, hazikuwekwa ndani yake. Kama dallat alayhi al-akhbar al-mutadhafiratu allati kadat an takuna mutawatira. Allahu akbar. Yani takriban kwa wao ni mutawatir, kwa njia nyingi sana imepokelewa kuwa hii Qur'ani na nini ina upungufu, wamedondosha aya nyingi. Amesema waqad usqita minhu shay'un kathir, kisha sema waqad awdahna dhalika fi kitabina, kataja kitabu chake moja cha upotofu huko mbele kuwa amebainisha hilo, na hili lipo katika kitabu chake Masabihul Anwar fi hal mushkilat al-akhbar cha huyu Abdullah si Shibr ni Shubbar, ha wadhibti ni Abdullah Shubbar. وقال علامتهم عبد الله Shubbar, jina lake hilo, asema maneno katika hiki kitabu chake.
Yasikitisha leo upate yoyote anayejinasibisha na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha hafahamu itikadi hii, akawakaribisha watu wanaomtusi mpaka Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, kipenzi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msidanganywe leo ukamfuata mshia yoyote, wewe mtu wa sunna, usiende ukamuuliza, je, nyinyi mwawatusi masahaba? Hilo jambo atalikana, kwa sababu katika misingi ya itikadi ya mashia ni kuwa munafiq, wanatakia, waficha chuki yao dhidi ya masahaba, lakini siku watakapomakinika watazungumza wazi kama wenzao wanazungumza kule kuwatusi masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hoja za kuthibitisha kwamba la, si maswahaba wote waadilifu. Itikadi ya ndugu zetu masuni inasema ni waadilifu, na sisi mashia huto tukinaisha kwamba maswahaba wote ni waadilifu, na siku tukikinaika kwamba hata Muawiya ni muadilifu, itakuwa sio mashia tena.
Kun ala hadharin, kun ala hadharin. Tahadhari sana ndugu yangu Muislamu na watu hawa wanaowachukia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawataja waliokuja baada ya masahaba na akasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Wataka kuingia katika hii aya, waombea maghfira masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawakuhifadhiwa na makosa, ni binadamu waweza kuteleza, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha na kusema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman walhamdulillahi rabbil alamin.
Binti yangu hanirithi, lakini mke wangu ananirithi. Ni politics, Sheikh, siasa ya ovyo iliyochezwa. Wakazuiliwa riziki, ikawa serikali ndio inafikiria tuwape, tuwasaidie aina gani. Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar, atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto, hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abu Bakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abu Bakar au nakata shingo yako. Ali anamwambia Umar, kama sikutoa bai'a utafanyaje? Asema tutakata shingo yako. Ali anamwambia lakini mtakuwa mnamuua ndugu yake Mtume na Abdullah, mimi ni ndugu yake Mtume na ni mja wa Mungu. Umar anamwambia kuhusiana na ndugu yake Mtume, wewe sio ndugu yako Mtume, Mtume sio ndugu yako. Mtume sio ndugu yako. Leo yanapingwa yote ya undugu wa Mtume kwa Ali, undugu wa Ali kwa Mtume. Ndiyo tutakuwa tumemuua mja wa Mungu, hakuna mushkil kwa mja wa Mungu. Walipoona habari ni kali, haziwezekani, Abubakar sasa basi mimi simlazimishi. Ali akatoka akaenda kwenye kaburi la Mtume. Ali akawa anamsemesha Mtume, anamwambia yabna innal qauma stadafuni wakadu yaktulunani, jamaa hawa istadafuni, wamenifanya dhaifu, wamenidhalilisha na wamekurubia, wamefikia mahala waniue. Fatima Zahra akawa anagaragara kwenye kaburi la Mtume, anamwambia ya Rasulullah, madha laqina ba'daka bibni Abi Quhafa, bibni al-Khattab wa ibn Abi Quhafa, imekuwaje baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika? Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar. Wanarudi nyumbani, wanajitenga, wanakadiriwa chakula kupewa, fadaki inaondoka, wanabakia nyumba ya Mtume hawana kitu.
Kwa mujibu wa maelezo haya na itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, haifai kuwasikiliza Rafidha. La tarkananna ila ar-rawafidh innahum shatamu as-sahabata duna ma burhan. Haifai kuwasikiliza wao, hata kama wanazungumza mambo ya siasa, hata kama wanazungumza mambo ya kawaida, haifai kuwasikiliza habari zao, kwa sababu wao wana makri, ni watu wa vitimbi na hadaa, watumia fursa hizo hizo kupenyeza mambo yao ya uadui dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama na redio zao haifai kuzisikiliza, hata kama wampenda Sheikh fulani, bwana Sheikh fulani mawaidha yake bwana, mimi nampenda kweli kweli bwana, anachambua kweli kweli, lakini maadamu ni shi'iyun rafidhiyun la yajuz lak ayuha almuslim